Kusoma Qur'ani katika makaburi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam anasema katika hadithi hii, na hii hadithi ni sahih katika Sunan at-Tirmidhi, anasema Imam Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, la taj'alu buyutakum maqabir, msiyafanye majumba yenu makaburi.
Makaburi. Wengine wameshika hadithi wakasema maana yake nini? Yani majumba yenu yasomeni Qur'ani, kwenye makaburi hamwezi kusoma Qur'ani. Kweli kwenye makaburi hamwezi kusoma Qur'ani, hakuna tena amali, lakini ni vitu viwili tofauti. Jambo la kwanza, hapa kunazungumziwa ndani, hakuzungumziwi nje. Yani ndani ya kaburi, ndani ya nyumba. Hichi kinachosomewa hakitoki kwake ndani, kinatoka nje kwa mtu mwingine. Kwa hivyo ni qiyas ma al-fariq. Hii kufananishwa kaburi na nyumba kunazungumziwa nini? Ndani, hakuzungumziwi nje.
Hapa kuna balagha Mtume alayhi salatu wasalam anaitumia akimaanisha ya kwamba kaburini ni pahali ambapo hapafanywi ibada, ibada ikiwemo kusoma Qur'an. Kwa hivyo wewe Muislamu usiifanye nyumba yako sawa sawa na kaburi ambapo hapasomwi au hapafanywi ibada katika makaburi hayo. Na miongoni mwa ibada kataja qira'atu al-Qur'an.
Yani ili tufanye basata, tuwepesishe mafhum, ni kwa amali wanazuoni wanatuambia zipo sampuli mbili. Kuna amaluka na kuna amalu ghairika lak. Amali kuna ile yako wewe mwenyewe unaifanya na kuna amali wafanyiwa na mwingine. Wewe unafanya ni amali yako. Kuna amali ambayo kwamba hukuweza kwenda haji, umetuma na mtu akakuhijie, ile ni amali anaifanya mwingine, lakini anakufanyia wewe. Sawa. Hukuweza kufunga, umefariki, mwanao anakufungia, ni amali ya mwingine anakufanyia wewe. Kwa hivyo kuna amali yako mwenyewe unaifanya mwenyewe na kuna amali ambayo kwamba unafanyiwa na mwingine.
Tamam? Kwa hivyo msiageuze majumba yenu yakawa sawa sawa na makaburi, yakawa hayasomi Qur'ani ndani yake. Kwa sababu nyumba ambayo haisomi Qur'ani ndani yake, kwa mujibu wa maneno haya ya Mtume alayhi salatu wasalam, ni sawa na makaburi.
Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu, mwanadamu akifariki amali yake hukatika. Iliyokatika ni amali yake, sio amali ya mwingine kumfanyia yeye. Tuweni makini. Yani amaluhu imekatika, lakini amalu ghairihi lahu haijakatika, kwa sababu yule bado yuko hai. Tupo pamoja. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akija sahaba ya Rasulullah, nataka kumhijia babangu akuhiji, nenda akamhijia. Vipi akamhijia na mtu ashafariki? Ni kwa kuwa si yeye anayefanya, amali yake shakatika, ni amali ya mwingine atamfanyia. Mfungie, mtolee sadaka, yote ni nini? Ni amali ya mwingine, thawabu analetewa nani? Analetewa yule maiti.
Kwa hivyo mafhum ya hadithi hii iliyo wazi ni kuwa makaburini hapasomi Qur'an, na si sawa katika makaburi kusoma.
Kwa hivyo katika hadithi kama hii kusema kwa msifanye majumba yenu makaburi ni kwa amali ifanyie wewe kuanzia sasa. Hujui baada ya kufariki utafanyiwa usifanyiwe. Kuna wengine watapata watoto wazuri au waladin salihin yad'u lahu, atakuwa anamuombea mema, anamfanyia sadaka jaria, pengine amtolea sadaka. Kuna wengine watoto waliyadhu billah hawajui kuwakumbuka baba zao hata kwa dua baada ya swala. Sasa hujui wewe utakuwa na watoto sampuli gani, hujui watu watakao kuja baada yako watakumbuka ama hawakumbuki. Jifanyie mwenyewe kuanzia hapa, kwa sababu kwenye kaburi hutaweza kujifanyia, lakini haina maana kuwa huwezi kufanyiwa na mwingine. Kwa hivyo mtu anaweza nini kumfanyia amali mtu mwingine. Naam, wa laysa lilinsani illa ma sa'a.